Bila shaka ujambo na ubuheri wa afya njema. Huu ni wasaa mzuri wa chakula cha ubongo. Leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo Tanzania nikwambie, leo ni siku muhimu sana kwako kuliko jana na kesho. Unajua kwa nini? Jana sio yako kwa sababu imepita na haiwezi kurudi. Lakini pia kesho sio yako kwa sababu haipo na hauna uhakika nayo kama utaifikia. Yako ni leo tu, itumie leo utakavyo. Mambo yote makubwa hutengenezwa leo, tafadhali ifurahie leo yako. Wazungu wanakwambia don't wait till tomorrow which may be done today. Yaani liwezekanalo leo lisingoje kesho. Wapenda starehe wala bata wakiwazao baa ama sehemu za starehe wanakula bata, wanasemaga maisha ndo haya, enjoy to the fullest, kesho ni majaliwa. Matajiri wanatumia leo kutengeneza kesho yao nzuri. Maskini wanaitumia leo kusubiri kesho nzuri, na wajinga wanaitumia leo kuwaza faulo na makosa ambao waliyafanya siku zilizopita. Naam, matajiri wanaitumia leo kutengeneza kesho nzuri, maskini wanaitumia leo kusubiri kesho nzuri, na wajinga wanaitumia leo kuwaza majanga na makosa ambao waliyafanya siku zilizopita. Kuna mtu mkikutana kwa mara ya kwanza atakusimulia alivyopoteza watu muhimu, atakusimulia alivyopoteza mali zake, atakusimulia alivyosalitiwa, atakusimulia alivyopigwa talaka, alivyoachwa, atakusimulia alivyofeli mtihani, atakusimulia alivyofukuza kazi. Yaani ukimuona tu anakusimulia majanga yake yote. Muda wote anawaza mambo aliyopita, muda wote anawaza vile ambavyo alikosea juzi, jana, mwaka juzi na masiku mengi yaliyopita. Utasikia, bro, usione nalewa pombe, najaribu kupunguza machungu. Ujinga mtupu. Ndugu yangu mpendwa, nani alisema machungu hutoka kwa kunywa pombe? Si kweli. Machungu, mawazo hayaondoki kwa kunywa pombe. Sikiliza nikwambie, kufeli sio kinyume cha kufanikiwa. Kufeli ni mafanikio yenyewe. Naam, kufeli jana sio kwamba ndiyo kufeli leo. Kufeli jana ndiyo kufanikiwa kwa leo. Waliofanikiwa sana ni wale ambao walifeli mara nyingi mno. Hata mtengeneza balbu ambayo leo hii inawaka, kabla ya balbu kuwaka alifeli mara nyingi mno, ndipo baadaye ikawaka. Nikwambie, watu waliofanikiwa sana ni wale ambao walifeli mara nyingi mno. Kilichowapa ushindi ni kujifunza kutokana na makosa ambayo waliyafanya na wakayatumia makosa hayo leo hii kufanya vizuri zaidi. Kuwaza sana makosa yaliyopita, matukio yaliyopita haikusaidii kitu zaidi ya kukufanya uonekane mjinga tu. Ukiwaza sana makosa yaliyopita, majanga yaliyopita, watu watakuona chizi, watu watakuona wewe ni chenga tu, kumbe ni mawazo yanakusumbua. Ndugu yangu, huwezi kurudi nyuma na kubadili mwanzo wako mbaya, lakini unaweza kuanzia leo kubadilisha mwisho mbaya. Kamwe usiruhusu jana itawale leo yako, itakuvuruga mpaka ufe. Majuto ya jana na hofu ya kesho ndio vitu ambavyo vimechangia kuongezeka kwa magonjwa mengi ya moyo. Tunaishi kwa kula dawa, tukisahau kula dawa tu tunakufa. Ndio maana leo hii nakushauri usiharibu siku hii ya leo aliyoifanya Bwana kwa kuitumia kujutia yaliyopita jana na kuogopa yanayokuja kesho. Mtu mzima usikasirike wala usimaindi ukisalimiwa kwa dharau. Sikiliza, usipochukua hatua, ipo siku waliokusalimia kwa dharau watakusalimia tena kwa dharau. Badilika leo. Usipochukua hatua, dharau kwako hazitoisha. Utadharaulika mpaka waingia kaburini. Yaliyokwisha tokea, kubali kwamba yamekwisha kutokea. Maji yakimwagika hayazoleki. Umefukuzwa kazi, tafuta kazi nyingine. Huwezi, tengeneza kazi yako. Kuwaponda waliokufukuza kazi haikusaidii kitu zaidi ya kuonekana wewe ni mweu na mpumbavu wa mwisho. Labda nikwambie kitu. Ukitazama hapo ulipo, ona kuwa kuna jambo unaweza kulifanya kuanzia leo hii na kuboresha kesho yako. Ukiitumia vizuri leo hii, na imani kwamba lazima utoboe. Ukiwa na imani hata kidogo kama mbegu ya haradali, utaweza kuhamisha milima, alisema Bwana Yesu. Imani ni bora kuliko dini. Hivyo kuwa na imani. Itumie leo yako vizuri, alafu kuwa na imani. Imani ni bora kuliko dini. Ukiwaza sana yaliyopita na yanayokuja, utajikuta kwenye msongo mkubwa wa mawazo na mwisho wa siku utakufa. Siku hizi watu wanakufa ghafla tu wakiwa wamekaa. Naam, siku hizi watu wanakufa wakiwa wamekaa. Kesi ni nyingi mno. Utasikia jana tu tulikuwa naye hapa, kufika home tu amekoroma kafa. Ni msongo wa mawazo. Naam, msongo wa mawazo baba huo. Palipo na msongo wa mawazo hakuna mafanikio. Unapataje mafanikio na wakati akili inatumika vibaya? Dr. Joe Dispenza, mwandishi wa kitabu cha Becoming Supernatural: How Common People Are Doing the Uncommon, anasema tunapokuwa kwenye msongo wa mawazo, mwili unazalisha homoni za kujiandaa kupambana na hatari. Ndiyo maana mtu mwenye msongo wa marejesho ni mzuri sana, ni fundi sana katika kukwepa deni badala ya kulipa deni. Naam, ndiyo maana mtu mwenye msongo wa mawazo kuhusu marejesho ni mzuri mno katika kukwepa deni badala ya kulipa deni. Lakini pia hali hii ya msongo wa mawazo inapelekea akili kukosa muda wa kufikiria na kuziona fursa zinazokuzunguka. Matokeo yake siku inaisha, hujafanya kitu cha maana zaidi ya kujificha na kuwaza tu. Mara miaka imeenda, umezeeka, umekufa na kuacha historia fupi sana ya marehemu. Utasikia marehemu alizaliwa, akakua, akazurura, akafa na sasa mzikeni. Ndugu yangu mpendwa, hebu acha kuwa na msongo wa mawazo. Acha kuwaza makosa yaliyopita. Acha kuwaza vile ulivyokosea mwaka juzi, mwaka jana, vile ambavyo ulikosea siku ya jana. Kwanza maisha yenyewe ni changamoto, ndio maana mwisho wa siku tunakufa. Hakuna aliyemaliza safari ya maisha salama. Sasa kulikoni uwe na msongo wa mawazo? Kulikoni uwaze kupindukia? Mawazo yapo, hata vichaa pia wanawaza. Njia pekee ya kuwa mtu unayetaka kuwa ni kujitahidi kuwa bora kuliko jana. Naam, siku zote jitahidi kuwa bora kuliko jana. Kwenye kazi yako jitahidi uwe bora kuliko jana. Acha kuwa na msongo wa mawazo, acha kufikiria makosa. Makosa yako ya mwaka jana, mwaka juzi, makosa yako ya jana yatumie kuifanya leo yako iweze kuwa bora zaidi. Usitumie makosa yako kujichongea kaburi na kujiona haufai. Kumbuka, kila siku inapobadilika ina maana yake. Ni kwamba kila siku mpya iko na baraka zake, iko na kumbukumbu zake. Siku yako ya leo ipe maana njema. Ukifanya hivyo utatoboa kirahisi. Acha kuishi ukijutia jana na kuhofia kesho. Hofu na majuto vitakuletea matokeo mabaya na magumu, na mwisho wa siku utakufa kwa mawazo. Naam, hofu na majuto vitakuletea matokeo mabaya na magumu. Katika hofu na majuto kuna magonjwa ya moyo, kuna kukonda, lakini zaidi ya yote kuna kurukwa na akili. Pia ukiwa na hofu na majuto muda mwingi, mwisho wa siku utaanza kuongea ongea peke yako mbele za watu. Ukifikia hatua hiyo tu, basi hatuko na wewe. Muda si mrefu Bwana atatwaa. Kumbuka, hatuishi jana wala kesho, tunaishi leo. Naam, ndugu yangu mpendwa, kumbuka, hatuishi jana wala kesho, tunaishi leo. Leo yako ukiishi vizuri, kesho yako itakuwa nzuri mno. Hivyo ipende leo yako ili kesho yako ipendeze. Ukiishi jana, leo yako na kesho yako zitakuwa mbaya, upende usipende. Kwa hiyo ndugu yangu, usikubali kutumia hata sekunde moja kujutia ya jana na kuhofia ya kesho. Huwezi kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako kwa kuishi jana au kesho. Mambo makubwa yanatokea pale unapoweza kuitumia leo yako vizuri. Weka akili na umakini wako wote kwenye siku yako ulionayo leo, na mengine Mwenyezi Mungu atakuzidishia maradufu zaidi.
Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tuishangilie na kuifurahia. Biblia Takatifu imeandika kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 24. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tuishangilie na kuifurahia. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako, swahiba wako wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Asante kwa muda wako, asante kwa sikio lako. Uwe na siku njema na Mwenyezi Mungu akubariki maradufu zaidi na zaidi. Shukran na bye bye.